Wajumbe wa bodi ya barabara mkoani Mara wameishukuru serikali kwa kutoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 12 kati ya 25 zilizotengwa kwa bajeti ya mwaka 2021-2022 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya barabara zilizo chini ya wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA. Wajumbe wamesema awali fedha za utekelezaji wa miradi ya barabara zilikuwa zikitengewa bajeti ndogo, jambo ambalo lilikuwa likikwamisha maendeleo ya miradi ya barabara katika maendeleo na maeneo mbalimbali mkoani humo. Kutoka mkoani Mara, mwandishi wetu Pendo Mwakyembe anatuarifu zaidi.
Wajumbe wa bodi ya barabara mkoani hapa wamekutana katika kikao cha kisheria cha kujadili na kushauri maendeleo ya barabara. Meneja wakala wa barabara za vijijini na mijini mkoani hapa anaeleza jinsi walivyojipanga katika kutekeleza miradi hii.
Mkoa wa Mara tuna network ya barabara kubwa sana, kilomita kama 4559.08. Kwa hiyo unaweza ukaona na katika huo mtandao asilimia 64 ni barabara za udongo, hivyo zinahitaji matengenezo mara kwa mara. Ndani ya mwaka huu 21/22 tumeongezewa bajeti mpaka kufika bilioni 25. Hivyo tunaenda kufungua maeneo mengi ya vijiji, kata, mitaa, hata wilaya na wilaya, na ambazo zinapelekea kuongeza shughuli mbalimbali za kiuchumi, za kijamii, hata za kiutamaduni.
Kuongezeka kwa bajeti ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya barabara unavuta hisia za wajumbe wengi, ambapo pasi na kupepesa macho wanatoa pongezi kwa serikali.
Mpendo wetu, jemedari wetu Mama Samia Suluhu Hassan na slogan yake. Nimekuwa mwalimu kwa muda mrefu, miaka 38, lakini sijapata slogan nzuri iliyoridhisha nchi yetu kama slogan ya Mama Samia Suluhu Hassan, kazi iendelee.
Awali tulikuwa tunapata milioni 690, lakini safari hii tunapata kwenye bajeti ya 2021/2022 takriban bilioni 3.4. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Kuongezea bajeti ya TARURA kwenye halmashauri yetu. Shilingi ilikuwa ni milioni 600, lakini sasa hivi inaenda mpaka milioni 2. Nani kama mama kwa kweli? Tunampongeza na Mwenyezi Mungu ambariki zaidi na zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Mara Ally Hapi anawataka viongozi wa ngazi mbalimbali kufuatilia na kusimamia fedha hizo ili kutimiza lengo la serikali la kutatua changamoto ya miundombinu ya barabara.
Kwamba sote tushikamane kusimamia fedha hizi. Sote tushikamane. Tujenge utamaduni wa kufuatilia fedha zinazoletwa kule. Kila mmoja kwa nafasi yake.
Pendo Mwakyembe, TBC Mara.